Hey, oh, hey, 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 oh, hey, hey, siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
maisha bila wewe siwezi, siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
siwezi Bwana,
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
siwezi mimi, siwezi Bwana, siwezi, siwezi Mesia, bila wewe siwezi, siwezi.
Maisha bila Yesu mimi siwezi. Maisha bila Yesu mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
I surrender to you, Jesus.
Biblia inasema kwa habari za nyakati za mwisho kwamba zitakuwa nyakati za hatari na za kutisha mno. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Watakuwa watu wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Mambo haya ni dhahiri sasa. Baba anabaka binti yake, mama anatembea na mwanawe, watoto wanalawitiwa. Ni nyakati za hatari kweli. Watu wanatoa wazazi wao kafara kwa ajili ya mali. Oh, ndoa zimekuwa karaha. Mahali ambapo palipaswa kuwa paradiso pamekuwa pavilio. Watu wanaishi pamoja kwa sababu fulani. Mama yupo kwa ajili ya wanawe, baba yupo kwa ndoa kwa kuwa anaogopa kashfa za mitaani za kuachika. Usaliti wa kutisha, wanaume kupiga wake zao, watoto kutelekezwa. Dunia imekuwa mahali pa ajabu kweli. Ndoa za jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, uchafu mtupu; mwanamke kwa mwanamke, aibu. Watu wamesahau kuwa mbingu na nchi za sasa zimesazwa kwa ajili ya jehanamu ya moto na kiberiti. Dunia hii itakunjwa kunjwa kama karatasi na kutupwa katika jehanamu ya moto. Ndio maana nasema maisha haya bila Yesu siwezi, hakika siwezi, na hakuna anayeweza maisha haya bila ya Yesu. Yesu, Yesu. Oh, haleluya!
Yeah.
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Nitawezaje bila wewe?
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Nitasimamaje tena?
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Oh, nitapigaje hatua bila wewe?
Mimi siwezi. Mimi siwezi.
Rafiki yangu wa karibu, nitawezaje
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
bila wewe Mwokozi?
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Nitawezaje tena?
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Nitawezaje mimi? Sina nguvu,
Mimi siwezi.
siwezi,
Mimi siwezi.
bila wewe siwezi, Yesu kaa nami.
Bila Yesu mimi siwezi.
Siwezi, siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
Maisha bila wewe siwezi, siwezi, siwezi Bwana,
Maisha bila Yesu mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
siwezi,
Maisha bila Yesu mimi siwezi.
siwezi mimi, siwezi Bwana, siwezi, siwezi Mesia, bila wewe siwezi, siwezi.
Maisha bila Yesu mimi siwezi. Maisha bila Yesu mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi siwezi.
I surrender to you, Jesus.
Biblia inasema kwa habari za nyakati za mwisho kwamba zitakuwa nyakati za hatari na za kutisha mno. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Watakuwa watu wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Mambo haya ni dhahiri sasa. Baba anabaka binti yake, mama anatembea na mwanawe, watoto wanalawitiwa. Ni nyakati za hatari kweli. Watu wanatoa wazazi wao kafara kwa ajili ya mali. Oh, ndoa zimekuwa karaha. Mahali ambapo palipaswa kuwa paradiso pamekuwa pavilio. Watu wanaishi pamoja kwa sababu fulani.